Naam, huwa gani ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, na kuletea habari inayomhusu msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert. Kama tulivyokwisha kuona katika video mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, Goodluck Gozbert akionyesha tukio la kuchoma gari yake aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa na mtumishi wa Mungu Nabii Joe Dave, nabii mkuu. Na Goodluck Gozbert ameweza kusema kuwa amefanya kitendo hicho kwa kuitii sauti ya Mungu, na hii ni sauti yake na video ambayo inaonyesha wakati anaelezea kuwa alisikiliza sauti ya Mungu na ikampa maelekezo zaidi. Na msikilize huyo hapo.
Baada ya muda kupita, siku moja wakati naomba, Mungu akanisemesha kitu. Na moja kati ya kitu alichonisemesha aliniambia usiendeshe hii gari. Watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Narudia tena, watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Aliponiambia usiendeshe tena hii gari, tulisumbuana. Kwa maana ya kwamba Mungu anakupa instructions, anakupa maelezo, ila bado unaendelea kuhisi ni kama Mungu hujaniambia hiki kitu bana, sio wewe uliyesema. Kwa hiyo nikaendelea kuwa mbishi. Nikawa naitoa, naendesha, natoka, naenda supermarket, nafanya nini na nini. Maelezo yakarudi mara ya pili. Goodluck, nimesema usiendeshe hii gari. That was God. Mungu ananisemesha.
Mtazamaji, hayo ni maneno yaliyosemwa na msanii huyo wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kama ulivyotizama na kusikiliza. Lakini pia kuna mitandao ya kijamii tumeweza kuona, lakini kuna sintofahamu ambayo imeibuka hivi karibuni kwa habari ya anayejiita kwamba yeye ni mke wa Goodluck Gozbert akisema maneno makubwa na ya ajabu zaidi kwa habari ya gari hii ya Mercedes Benz, aina ya Mercedes Benz, anavyosema kuwa gari hii ilikuwa ni gari ya kimiujiza, gari ambayo ilikuwa ina mambo mengi mengi mengi, gari ambayo anasema kwamba kuna wakati anaiona kama jeneza, kuna wakati anaiona kama nyoka, kuna wakati anaiona mambo mengi ambayo sintofahamu nyingi zinatokea kulingana na hilo gari kadri linavyozidi kuliona, lakini akidai kuwa Goodluck mwenyewe alikuwa haoni hivyo vitu, ila yeye alikuwa akiviona. Na msikilizaji wa chaneli hii, tumsikilize na yeye anayedai kuwa mwanandani sasa wa Goodluck Gozbert kama mke wake, tumsikilize na nitawajuza nini kinaendelea.
Ni mambo mengi tulipitia kutokana na lile gari, mambo mengi sana ya kichawi, yani ya kichawi. Mara lile gari ligeuke jeneza, mara lile gari yani linageuka jeneza usiku hivi. Siku moja hivi usiku niliamka usiku hivi. Nimeamka nilikuwa sina usingizi hiyo siku. Nikachungulia dirishani, niliogopa sana. Nikaona jeneza baada ya gari, nikamwamsha. Nikamwambia hebu amka utazame kule nje kuna kitu gani. Alivyoamka kuangalia, yeye ni kwamba hakuona lile jeneza, mimi ndo nilibahatika kuona, lakini nikawa namwambia hivyo hivyo kwamba gari lako usiku linageuka jeneza, ila yeye alikuwa hafahamu kitu chochote. Siku hiyo nikamwambia mume wangu, yani kwamba hichi kitu sio cha kawaida, kwa nini nione mimi peke yangu? Wewe huoni? Na kama hilo gari usiku linageuka jeneza. Hivyo hivyo mimi tu kila siku nikawa naomba, napiga maombi, ila nikiamka hivi usiku nikishtuka, mara siku nyingine nikute nyoka mkubwa, mara siku nyingine nikute linawaka moto hivyo.